Praise the Lord.
Nimeshukuru Mungu kupata muda katika siku ya leo,
I thank God for this time.
maana ni jambo la kushukuria.
It is something to be grateful for.
Nitaimba kidogo tu kama kawaida yangu.
I will sing briefly.
Naimba wokovu namba 133 hivi, ya kwanza au ya nikienda mbali nafika ya pili. Ufurahi moyo wangu, nyingi umepata, sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami wake. Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami wake. Ameponya roho yangu, ye ni mponzi mwema, na kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake, na kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake. Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Katika muda huo tunao siku ya leo, ni Mungu ametupa.
This time that we have today, it is the Lord who gave to us.
Hata wiki ile iliyopita Mungu alitupa.
Even the last week, the Lord gave us that week.
Walioneemeka walikuja na wakapokea neno.
Those who were given grace, they came, they received the word.
Mtoaji wa neno siku ile ambaye alikuwa wazi zaidi, neno lake la siku ilikuwa ni kuelekea sehemu isiyojulikana.
And the preacher of that word was very clear. The word of the day was going to the unknown place.
Hilo ndio lilikuwa neno la siku.
That was the message of last week.
Akasema kwamba safari tunayo ya kumfuata Yesu ni safari ya kuelekea sehemu isiyojulikana.
He said the journey we have to follow Jesus is a journey to the unknown.
Akawa wazi zaidi.
He was very clear.
Ukitaka kupata neno hilo, utaenda kwenye mitandao, utalipata barabara.
If you want to see that word, you can go online and receive the word.
Lakini jua kwamba
But know that
kuelekea sehemu isiyojulikana
journeying to the unknown,
ambayo ilinganishwa na kumfuata Yesu, inaomba uvumilivu,
which is following Jesus, you must endure.
inaomba kabisa mambo uliyoyazoea wewe usiyazingatie, maana unakumbana na mambo mengi.
Amen.
Kwa hiyo kuelekea sehemu isiyojulikana inaomba pia bidii.
The journey to the unknown, it requires diligence and courage.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Safari tunayo ya kuelekea mbinguni, ya kumfuata Yesu, ni safari isiyojulikana.
The journey we have to heaven, to following Jesus, is a journey to the unknown.
Mhubiri wetu alikuwa hana noma kabisa, alikuwa wazi sana, tulimpata kinaga ubaga.
Our preacher was very clear. He was very clear. Amen.
Lakini katika siku ya leo nitaomba msomaji wangu awe shapo kabisa, asome andiko lile la Zaburi ile ya 100.
But today, I'll ask our reader to be very sharp and read from Psalms, Psalms 100.
Karibu msomaji wangu, na hapo ndipo tutapata neno letu ambalo halitakuwa ndefu zaidi.
And that is where our brief word will be.
Upewe maike kama hauna.
Tunasoma Zaburi 100 mstari wa ngapi?
Zaburi 100 mstari wa kwanza ishia ule wa pili.
Tunasoma Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa pili kwa jina la Yesu. Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Mhubiri wangu,
The preacher,
msomaji wangu amekuwa wazi, amesema kwamba mtumikieni Bwana shangwe dunia yote,
my reader, is very clear. He said, shout for joy to the Lord, all the earth.
mfanyie Bwana shangwe.
Worship the Lord.
Mwimbaji amesema kwamba Amealika watu wote wa dunia wamfanyie Bwana shangwe.
The singers welcome everyone to rejoice for the Lord, all the earth, to shout for joy to the Lord.
Dunia mzima imtendee Bwana shangwe. Lakini pesa kwamba mtumikieni kwa furaha,
And it says, worship the Lord with gladness.
njoni mbele zake kwa kuimba.
Come before him with joyful songs.
Katika mlolongo huu wa maneno tunachukua neno moja tu ambayo ni furaha ya Mungu.
In these words, we take one word, that is joy.
Furaha ya Mungu.
Joy, the joy of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Njoni mbele za Bwana kwa kuimba.
Worship the Lord with songs.
Lakini katika vyote tumeomba kumtumikia Bwana kwa furaha.
Above all, we're asked to serve the Lord with joy.
Kazi tunayotenda tukija mbele za Bwana lazima tumtumikie kwa furaha.
The work we do, when we come before the Lord, we must worship him with joy.
Na hiyo furaha ya Mungu ndilo neno ambalo tutakwenda kuliongea katika mchana wa leo.
And the joy of the Lord is the word we'll receive today.
Furaha ya Mungu.
The joy of the Lord.
Lakini tuone furaha kwanza ina maana gani?
But let's look at joy. What does it mean?
Nini ainisho la neno furaha?
What is the meaning of the word joy?
Furaha katika lugha ya Kifaransa c'est la joie.
Joy in French. Amen.
Waingereza sijui wanasema namna gani, kama happiness, kama happy,
Amen.
wao wanasema vile.
Amen.
Lakini nikichukua ainisho la neno furaha katika lugha ya Kiswahili
When we take the meaning of the word joy in Swahili,
ni muhemuko wa kihisia unaodhihirisha kwamba mtu ameridhika na jambo fulani
it is a feeling that shows one is satisfied with a certain thing,
au ameridhika na kitu fulani.
or one is content with something.
Huyu anayeridhika ana muhemuko fulani, ana bashasha fulani ndani yake kwamba ameridhika.
This person who is content and satisfied with a certain thing, they have a kind of joy and contentness.
Mfano, mtu anaweza akawe na mke wake ambaye alikuwa mjamzito,
Example, if you have a wife who's pregnant,
lakini baada ya mke wake kujifungua
and after giving birth,
anapata furaha kabisa.
you receive joy.
Marekani watu wana furaha ile siku ya tax.
In America, people rejoice on taxes.
Wakijaza tax zao unakuta kabisa watu wanafurahi furahi, wanafurahi.
When they fill their taxes, people are rejoicing. You find people rejoicing.
Zote hizo ni furaha za kawaida tu.
All those are regular joys.
Lakini furaha ambayo tukwenda kusoma katika Zaburi ile ni furaha ya Mungu.
But the joy that we read of in the book of Psalms is the joy of the Lord.
Furaha ya Mungu.
The joy of the Lord.
Zaburi ya 122
Psalms 121, 2.
inasema ya kwamba
The Bible says,
mwimbaji ameimba kwamba nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
the singer sang, I rejoice when they told me to go to the house of the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Kumbe mtu anapoenda nyumbani mwa Bwana lazima ionekane furaha ndani yako.
So when one goes to the house of the Lord, there is an apparent joy in them.
Kwanza iko kengele ambayo inapigwa ndani yako,
First, it is an instrument that is beating you.
na hiyo inaleta bubujiko ndani yako, inaleta furaha ndani yako, na inakwambia ondoka na uende ibadani.
And that brings joy in you. And tells you, leave and go to church.
Na hapo unasikia furaha ya ndani ambayo sio ile ya kutabasamu kwa meno, ila inabubujika ndani yako na inakwambia kwamba elekea ibadani.
And there you feel joy that is not just of smiling with your teeth, but there is a joy inside of you that tells you go to church.
Ndio maana Daudi
That is why David,
anaimba kwamba alifurahia alipoambiwa ende nyumbani mwa Bwana.
he said he rejoiced when he was told to go to the house of the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Furaha ya Mungu.
The joy of the Lord.
Furaha ya Mungu.
The joy of the Lord.
Lakini unaweza ukajiuliza swali, unapotegemea kwenda ibadani, unapotimia siku ya kwenda ibadani,
You may ask yourself a question. When you go to service, on the church, the day of service,
unabubujika vipi na furaha ndani yako?
how do you feel with yourself?
Una bubujiko gani ya furaha ndani yako?
What kind of joy overtakes you?
Unajihisi vipi?
How do you feel?
Una kiwango gani cha furaha?
What kind of joy do you have?
Maana furaha ukiangalia katika matunda yale ya Roho,
Because if you look in the fruits of the Spirit,
kulingana na andiko la Galatia sura ya 5 na verse ya 22,
according to Galatians,
utakuta furaha ni tunda la pili.
you will see joy as a fruit of the Spirit.
La kwanza lile ni upendo, lakini la pili ni furaha.
The first is love. The second is joy.
Furaha ambayo iko ndani yako kama Mkristo lazima ibubujike, lazima na ionekane, idhirike katika kanisa, idhirike kwa ndugu zako, idhirike baina wewe na watoto wako, ionekane kati wewe na mke wako, popote ulipo, furaha ya Mungu lazima ionekane.
The joy that is in you as a Christian, it must be revealed in the church, overflow through your friends, overflow through your children, and be revealed through your wife. Everywhere you go, the joy of the Lord must be made apparent.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Andiko lile la Wafilipi
In Philippians
sura ya 4 na versi ya 4.
chapter 4, verse 4,
Msomaji soma kwanza hapa. Hiyo barua ambayo Paulo aliandikia Wafilipi
this letter that Paul wrote to the Philippians,
4 yake ile na versi ya 4 inasema namna gani?
chapter 4, verse 4.
Tunasoma Filipi sura ya 4 mstari wa 4 kwa jina la Yesu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
I say rejoice.
Unaona hiyo lugha? Lugha ambayo si kila mtu anaweza kaitende.
This is not the language that many people say.
Nilipoangalia hilo andiko nikaona lina viwango vyake.
When I looked at this verse, I saw it has certain things.
Maana huyo ambaye liliandika hilo andiko alikuwa katika gereza.
For the one who wrote this was in prison.
Alikuwa Paulo amefungwa katika gereza huko Rumi.
It was Paul in prison at the time.
Lakini hata kama alikuwa katika gereza, barua hiyo aliandika akisema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote.
But despite being imprisoned, this letter was written saying, rejoice in the Lord all the days of your life.
Tena anasema furahini.
I say again, rejoice.
Mbele yake nasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
He says, may your kindness be known to all people.
Nilipochunguza hilo andiko nikakumbuka gereza la Kasulu.
When I examined that verse, I remember
Siku moja nilikuwa nikitoka Kigoma,
one day I was coming from Goma,
nina vibali kabisa ambavyo vimeandikwa na migration.
and I had many letters of immigration.
Lakini ufika Kasulu walipoona vibali vyangu wakavidharau, nikaingia gerezani.
But when one person saw, they despised it and put it in prison.
Harufu ilikuwa kweli sana, napigwa na harufu kweli.
It was very smelly there. I was overtaken by the strong smell.
Sasa Paulo yeye alikuwa gerezani,
But Paul was in prison,
lakini pamoja na mateso aliandika barua kwamba furahini katika Bwana, akiwaandikia Wafilipi kipindi anayo mateso, anasema ya kwamba furahini katika Bwana wa Filipi.
along with suffering. He wrote saying, rejoice in the Lord, writing to the Philippians at the time of suffering. He said, rejoice in the Lord, Philippians.
Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
I say again, rejoice. May your kindness be known by all. The Lord is near.
Ulikuwa uwepo wa pekee ambao Paulo alikwenda kuongea hilo neno furaha, limenenwa kwa uwepo ambao ni wa pekee.
It was the individual power that Paul will speak the word of joy. Amen.
Ukiangalia katika Biblia, neno furaha limenenwa kwa uwepo ambao ni wa pekee, ambao kila mtu anaambiwa kwamba hadhirishe furaha ndani yake.
When you look at the Bible, the word joy, it is spoken with such a huge presence that everyone is told to have joy in them.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Lakini pamoja na huo mshindo wa neno furaha, ukiangalia huo huo wa Filipi sura ya 2 na versi ya 2, nasema namna gani ndugu yangu mwandishi, msomaji wangu?
But along with the strength of this word joy, if you look at Philippians 2 verse 2, what does it say? Our reader.
Tunasoma Filipi 2:2 kwa jina la Yesu.
2:2.
Ijalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye wapenzi wa moja, wenye roho moja, mkinia moja.
Amina. Wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Ijalizeni furaha yangu.
Make my joy complete.
Unaona ya mambo matatu hapa.
You see these three things.
Sita ya dadavua sana. Lakini mwandishi sio kwamba ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja.
But the writer writes, make my joy complete by being like-minded,
Wenye kupenda mambo ambayo yanafanana, mapenzi mamoja.
having the same love.
B ya pili ile.
Amen.
Ya tatu,
The third,
wenye roho moja.
being one in spirit,
Kwanza munie mamoja, mapenzi yenu yafanane na roho moja.
having the same love, and being one in spirit.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Ina maana kwamba watu ambao wamejawa furaha ya Mungu wana nia mamoja.
It means those who are filled with the joy of the Lord, they have,
Kama haipo furaha ya Mungu, mtakapokuwa mumeongea mambo yote hakuna kuendea pamoja.
if the joy of the Lord is not there, when you communicate about all things, there is no agreement.
Lakini kama ipo furaha ya Mungu, mkiongea hilo,
But if the joy of the Lord is there, when you say something, this one will say,
huyo akisema jamani, tufanye kitu fulani,
let's do this.
inasema kile kitu kina manufaa fulani, basi ni kizuri kabisa, ni kizuri kabisa.
Amen.
Huyo naye anakipenda,
This one will like him.
anavyopenda huyo mwingine pale anapenda,
The one that they like, the other one will also like.
wote wanapenda, sababu iko furaha ya Mungu ndani yenu.
Everyone is like-minded. For there is the joy of the Lord in them.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ijalizeni furaha yangu.
Make my joy complete.
Amekwenda kuiga lugha ya Yesu. Sio kwamba ijalizeni, ina maana kwamba iwe kwa wingi furaha ya Mungu ndani yetu.
He says, make the word joy, the joy of the Lord be in us.
Roho Mtakatifu, watu ambao wana furaha ya mbinguni wanajawa na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit, those who have the joy of heaven, they are filled with the Holy Spirit.
Na hilo utalikuta hata katika familia zetu.
And you will find this even in our families.
Kama furaha ya mbinguni haiko ndani,
If the joy of the Lord is not among us, there is no joy.
hakuna furaha, nyumba itakuwa ni ya vurugu.
The house will be of destruction.
Takuta mme na mke hawaendi pamoja,
You'll find husband and wife not going in alignment, not walking in alignment, for there is no fruit of joy.
hawaendi pamoja, sababu hakuna tunda la furaha, halimo ndani. Wanapoongea hivyo,
When they communicate,
mwingine anaenda hivyo, mwingine kule.
one goes one way, the other goes the other way.
Na ndio maana utakuta kabisa watu wanaoana, lakini akaunti benki ni tofauti.
That is why you'll find people marrying each other, but their accounts are separate.
Huyo anaenda hivyo, ule mwingine kivyake.
This one goes in one direction, the other in the other direction.
Lakini kama furaha ya Mungu iko ndani yenu,
But if the joy of the Lord is in them,
mambo yote yanaenda kwa pamoja,
all things would go together.
mambo yote yanaenda sambamba.
All things will go together.
Nyumba imejaa baraka,
A house that is filled with blessing.
baraka zimekuwa kwa watoto, baraka zimerindima kwa familia mzima.
The blessing is for the children. The blessing flows through the whole family.
Furaha ya Mungu iko ndani.
The joy of the Lord is there.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Lakini wanafanya namna gani?
But how do they do?
Ndugu, telemuka hapa 3 tuone kama nasitambia namna gani.
Go down to verse 3.
Kwa hiyo Wafilipi sura ya 2 na verse ya 3, nitakukatikiza sehemu pale.
Philippians
2:3 na tunashuka Filipi.
2, verse 3.
Msitie neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Amina. Wala kwa majivuno bali kwa unyenyekevu. Amina. Amina. Si hapo. Kama ipo furaha ya Mungu,
If the joy of the Lord is not there,
hakuna mikokotano ndani,
there is no,
sababu iko furaha ya Mungu, mambo yote yanaenda barabara,
everything goes astray.
hakuna majivuno.
Isingekuwa mimi usingekuwa vile.
If it wasn't for me, you wouldn't be like that.
Isingekuwa mimi hilo kanisa lisingeendelea.
Amen.
Isingekuwa mimi wanakwaya wimbo ungekuwa na madende madende. Mimi ndo na sauti nzuri, lakini wengine wote wana sauti zao za madende tu.
Amen.
Nisipoingia, sijui Kiswahili cha sauti ya madende kinaeleweka. Sauti ya madende ni ile ambayo hainogeshi wimbo.
Amen.
Wimbo unakuwa kibembe machio. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Praise the Lord.
Furaha ya Mungu kama iko ndani yako, hakuna kujigamba.
When the joy of the Lord is in you, there is no selfish ambition, but it's the joy of the Lord that does the work of God.
Ni ile furaha ya Mungu ambayo iko ndani yako inatenda kazi ya Mungu. Watu wote wamejengwa katika mwili moja, na kila kitu wanachokitenda kinaenda kwa pamoja.
Everyone is built in one body, and everything they do, it goes together.
Karama ulio nayo wewe inatenda kazi ya Mungu.
The gift you have does the work of God.
Furaha ya Mungu.
The joy of the Lord.
Palipo na furaha ya Mungu hakuna mikokotano, mambo yote yanaenda sawa.
Where there is the joy of the Lord, there is no fighting. Everything goes well.
Palipo na furaha ya Mungu mambo yote ni shwari.
Where there is love, the joy of the Lord, everything goes well.
Palipo na furaha ya Mungu baraka za Mungu zimerindima.
Where there is the joy of the Lord, the blessings of God are protected.
Mwimbaji wa Zaburi
The singer of song,
133 nasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, ndiko Bwana alipoziamuru baraka na uzima wa milele.
Psalms 1, he says, see how good it is for neighbors to sit together in unity. It is like oil that flows from the beard of Aaron. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Baraka za Mungu zinakuja
The blessing of God comes
wakati furaha imerindima na mambo yote yanaenda ndani, yanakuwa sambamba, sababu baraka za Mungu ziko ndani yenu.
when the joy of the Lord is there and everything is there and everything is in alignment, because the blessings of God are in you.
Munajengwa na furaha kutoka mbinguni, na baraka zimeanza kwenye kichwa, zinatelemuka kwa watu wote.
You're built with the joy from heaven, and blessings start from the head and they flow to all people, to all the choir they flow,
Kwa wanakwaya baraka zimerindima, katika nyumba baraka zimerindima, waumini wote baraka zimerindima.
to the house they flow, to the believers the blessings flow.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Baraka zimerindima.
The blessings flow.
Watu ambao wamejengwa na furaha ya mbinguni wanaonekana hata kwa lugha wanazo, hata huduma zao,
People who are built by the joy of the Lord can be seen, even through their language, even through their ministry,
hata nyimbo zao zinasikika,
even their songs are heard.
hata tu wanazozipiga zinaonekana, hata nyumba zao zinaonekana, hata mafanikio yao yanaonekana, hata mwendo wao unaonekana, kila kitu katika maisha yao kinaonekana.
Amen. Even their houses are seen. Their prosperity is seen. Their walk is seen. Everything in their lives is apparent.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Sitachosha sana, lakini tuone andiko la Nehemia sura ya 8 na verse ya 10.
Let's look at Nehemiah. Nehemiah chapter 8, verse 10.
Nasema namna gani? Sura ya 8 na verse ya 10. Msomaji wangu soma Nehemia sura ya 8 na verse ya 10. Nitakukatikiza kwenye eneo. Nehemia sura ya 8 na verse ya 10. Nehemia sura ya 8 na verse ya 10.
Tunasoma Nehemia
Sura ya 8 na verse ya 10.
sura ya 8 na verse ya 10.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Inasema hivi: kisha akawaambia, endeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu,
Kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu.
tena mpelekeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu.
Tena mpelekeni sehemu ya asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana.
Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Wala msihuzunike, kwa furaha ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Mungu ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Kama furaha ya Mungu inarindima ndani yako, unasikia na nguvu zinarindima.
If the joy of the Lord is in you, you will feel the strength in you.
Unapoimba kwa furaha, nguvu zinarindima ndani yako.
When you sing with joy, there is strength flowing in you.
Ukitaka kulala, unaimba kabisa na nguvu zinarindima ndani yako.
If you want to sleep, but you sing, and strength begins to flow in you.
Wakati wanakwaya waliposimama hapa, wakasimama na chorus, ilikuwa na uwepo wake wa pekee,
When the singers stood and sang, and they sang with their chorus, it had its own power,
ilirindima katika kanisa mzima.
and it flowed throughout the whole church.
Kuona mshindo umeingia kanisani, chorus tu.
Seeing a power enter the church, just the chorus.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Mwandishi huyo katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 na verse ya 10 ametuambia kwenye pointi ya mwisho pale kwamba kumbe furaha ya Mungu
This writer in the book of Nehemiah, chapter 8, verse 10, it tells us on the last point that the joy of the Lord is our strength.
ni nguvu yetu. Furaha ya Mungu ni nguvu yetu.
The joy of the Lord is our strength.
Lakini ukiangalia kwenye verse ya kwanza, historia hilo ndefu kabisa ambalo mfalme Ezra alipotoa tangazo ya kwamba isomwe Torati, watu wote walikusanyika katika uwanja wakiwa waume na wanawake.
If you look at the first verse, this long story that the King Ezra, when he brought a law to be read, everyone gathered, man and female,
Lengo lao lilikuwa kwamba isomwe Torati.
and their purpose was to read the law.
Lakini Ezra,
But Ezra,
kuhani Ezra,
the priest Ezra,
alichokifanya, alichukua ile Torati,
he took the Torah
ikasomwa Torati, na iliposomwa Torati ndo lugha ile anayosoma ikatokea.
and it was read. As the Torah was being read, that is when this word came.
Si kwamba nendeni zenu mkale vilivyo vinono, mkatumie vilivyo vitamu,
Go and enjoy choice food and sweet drinks,
na wale wengine ambao wapo mkawawekee, lakini katikati yenu kusiwe na magomvi, maana siku ya leo ni siku takatifu.
and send some. But among you, do not grieve. For today is a holy day.
Ndipo akamalizia kwamba furaha ya Mungu
That's when he said, the joy of the Lord is your strength.
ni nguvu yetu. Furaha ya Mungu ni nguvu yetu.
The joy of the Lord is our strength.
Jambo la kufahamu, ipo furaha yako ambayo naona ndani yako inakububujisha,
The word to know is there is your joy. There is a joy that strengthens you.
na iko furaha ambayo ni ya Mungu inabubujika ndani yako, inatenda vilivyo vyema, inakudhirisha nguvu zako.
And there is a joy that is of God that can flow in you, that does well. Amen.
Nguvu zinaimarika ndani yako, unahisi kwamba nguvu ziko ndani yangu.
That brings strength in you. Amen.
Hata unaimba, nguvu zinaonekana.
Even as you sing, strength is made apparent.
Unapotembea, nguvu zinaonekana.
When you walk, strength is revealed.
Unapolala, nguvu zinaonekana.
When you sleep, strength is revealed.
Lakini furaha ya Mungu, ili kwamba uipate, lazima ukae ndani ya Yesu.
But joy, the joy of the Lord, for you to receive it, you must remain in Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu.
Remain in Jesus.
Walimo ndani ya Yesu, ya kale yote yamepita na yanayosalia ni mapya tu.
Those who remain in Jesus, the past has passed and the new has come.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Kuna tatizo linalosibu watu
There's a problem that troubles people, saying
ili kwamba furaha ya Mungu isiwe ndani yako.
the joy of the Lord is not in them.
Unaanguka dhambini na unakaa humo humo bila kuungama, hautakaki kuungama kabisa, umekerwa, lakini haungamaki.
You fall into sin and you stay there in sin without changing, not wanting to change. Amen. Not wanting to change.
Kuna kitu kigumu ambacho kinashinda watu, nisamehe.
There is something difficult that is hard for people, saying forgiveness.
Nisamehe ni ngumu.
Forgive me. It's very difficult.
Nisamehe mume wangu, nisamehe mke wangu, ni ngumu sana.
Forgive me, my husband. Forgive me, my wife. That is very difficult.
Na kwa hiyo watu wanazama katika dhambi, anashinda katika dhambi, analala katika dhambi, anatembea katika dhambi.
And because of this, many people are stuck in sin. They stay in sin. They sleep in sin. They walk in sin.
Sasa anategemea furaha ya Mungu hiyo kwako.
And they depend on the joy of the Lord.
Hakuna furaha ya Mungu ndani yako.
There is no joy of the Lord in them.
Nguvu ya Mungu haiko ndani yako, ambayo ni furaha ya Mungu.
The strength of the Lord is not in you, which is the joy of the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Usikubali kuanguka katika dhambi, kulala humo humo, kushinda humo humo katika dhambi, kutembea na hiyo dhambi sio vema.
Don't accept to fall in sin, to sleep in sin, to remain in sin, to walk in sin. That is not good.
Lakini pia kusamehe waliotukosea.
But forgive those who wronged you.
Kuna mtu anaweza nisamehe na asikubali.
One can say, forgive me, and they say no.
Lakini ukiona sheria ya msamaha, sheria ya msamaha ni ajabu.
But truly forgiveness, the law of forgiveness,
Uanze andiko lile la Luka sura ya 17 na vesi yake ya kwanza, unatelemuka.
start from Luke 17, verse 1, and you go down.
Habari za makwazo, lugha ya Yesu.
The language of Jesus, he says, stumbling blocks are bound to come,
Makwazo hayana budi kutokea, lakini ole wake mtu yule ambaye makwazo yaje kwa sababu yake.
but woe to the one who causes them.
Ingemfaa huyo kufungwa jiwe la kusagia shingoni akatupwa baharini kuliko kukosesha mojawapo wa hao wadogo.
It is better for them to be stoned in the water than to cause the little ones to stumble.
Tatu, jilindeni kama ndugu yako akikosa umuonye, na akitubu msamehe.
And the third verse says, if your neighbor wrongs you, forgive them.
Naomba wachungaji mniongeze.
Our reader, please add.
Akitubu akikosa mara ngapi na kuomba msamaha mara ngapi?
If they wrong, how many times?
7 mara.
77.
Sasa wewe ni mara moja tu, unaomba msamaha mara moja tu, lakini shingo inakuwa hivi, sitaki.
But you only once, you're asked for forgiveness one time, but you turn your back.
Mke wangu nisamehe,
My wife, forgive me. You say no.
mme wangu nisamehe, hakuna.
My husband, forgive me. You say no.
Rafiki yangu nisamehe,
My friend, forgive me.
muumini mwenzangu nisamehe, jirani yangu nisamehe.
My friend, forgive me. My neighbor, forgive me.
Inakuwa vigumu,
It's difficult.
inakuwa vigumu.
It becomes difficult.
Bwana Yesu atusamehe.
The Lord have mercy.
Usikubali kuanguka dhambini na kukaa humo humo bila kuungama.
Don't accept to fall into sin and to stay in sin without changing.
Utatekwa nyara na mwovu shetani.
You'll be taken captive by the enemy.
Pia ukiomba msamaha lazima ukubali
No to seek forgiveness. You must accept
yaishi.
that for it to be done, to let go.
Ndo Kristo.
That is being a Christian.
Furaha ya Mungu ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Karibisha furaha ya Mungu ikae ndani yako katika maisha ya kumemetuka, katika maisha ya utakatifu.
Welcome the joy of the Lord to remain in you, in your life, in our holy life.
Na Bwana tubariki.
And God bless us.
Amina.
Amen.